Madhabahu ya Alfa na Omega asije kwa mazoea.
Amini tu.
Aamini tu.
Amini tu.
Maana mimi nimeamini na nikaona matokeo. Sasa hivi mimi niko vizuri.
Na wewe ndio ulikuwa unadaiwa sawa sawa. Ulikuwa unadaiwa.
Baba, nilikuwa nadaiwa nakopa kwenye kikundi milioni 1 naenda kununua ng'ombe. Namkamua leo, kesho anakufa. Na bado tunarejesha hela ambazo sijui zimefanya.
Jamani, umeona kifungu kesho ndio siku ya kukata vifungu.
Amina.
Yaani kesho ndio siku ya kukata. Fanya hivi, kata. Na kama una mtoto ambaye weekend anaenda shuleni kesho kutwa, kesho waleteni wote. Wote. Wote.
Amina.
Kibidi waje na madaftari zao. Wote.
Amen.
Utashangaa, nataka nikupe unabii. Mwezi wa kwanza tarehe 1 mwaka 2025 utasimama hapa ukisema Bwana amenisaidia, mtoto wangu amekuwa namba moja. Watasimama tarehe 1 mwezi wa kwanza wakisukuma vitani kwamba Bwana ametusaidia. Ehe.
Kwa hiyo nawaambia milioni 1 baba, maana mimi na roho ya ufugaji.
Unakopa milioni 1. Ehe.
Nakopa kweli hela kwenye kikundi. Si nyingi hata kama ni milioni 2. Naenda nakopa nanunua ng'ombe anayekamuliwa. Namkamua leo, kesho sijarejesha kama marejesho mawili, ng'ombe amekufa.
Ng'ombe amekufa.
Naenda nakopa tena nanunua kuku najaza kwenye banda, baada ya mwezi mmoja sijarejesha kama marejesho mara mbili, kuku wote wamekufa.
Wamekufa.
Haya, wameona basi kila kitu sina, wakanipiga kwenye afya. Mimi nilikuwa mnene sana kweli.
Hawa jamani, jamani wacha wana huruma. Yaani kesho ndio siku ya kuwachinja.
Mimi
Mtu mmoja aseme kesho moto unawaka hapa. Sema
unawaka hapa.
mamangu umeteseka hivyo.
Baba, nimeteseka.
Ehe.
Na watoto wenye uwezo, bila shaka uliwaona wakiwaga hapa.
Watoto wenye uwezo.
Wana gari hata, wana magari hata, lakini watoto wakanikataa, mimi nikawa adui wa watoto.
Wana kwa watoto.
Mpaka nasema hivi mimi na watoto nane, hao watoto wote nane hapa hakuna anayenisaidia.
Hebu shika kiuno mama. Ehe.
Na waangalia kweli hivi, lakini nasema basi Mungu fanya kazi yako. Lakini nashukuru Mungu toka nimekanyaga madhabahu ya Alfa na Omega, nikipiga tu simu
Nilipotamka nyoka akaonekana, akafa, vitu vimerudi.
nyoka akaonekana, akafa. Vitu vime
Watoto hata sasa ukipiga simu saa hiyo hiyo mambo yametiki.
najibiwa tu vizuri.
Kwa nini kwako isitende? Kwa nini kwako? Sema kwangu yatafanyika.
Kwangu
Wewe mama, hata sura naona imebadilika mama.
baba, nimekuwa hata na kilo kidogo. Kwa hiyo
Amenitendea. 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 Huyu Yesu. Unaamini atakutendea? Nani amefanya mama?
Bwana amefanya moja tu kabisa.
Neno moja nimetamka yamebadilisha maisha yako.
Baba, nafuga.
Sasa hivi unafuga. Unataka nini Bwana akutendee?
Baba, nataka gari.
Hivi unaamini gari ije jamani? Jamani, jamani, jamani. Neno likitamkwa, neno linaleta vitu. Sio kama tunaangalia Elisha anamwambia yule mwanamke majira kama haya utafanyaje? Si wengine nimewatamkia hapa. No, nilimtamkia gari. Huyu hapa mtu asimojua hapa shamba sio. Niliwatamka, nilitamka, tumia basi. Wewe. Walikuja hawa nikatamka siku nilikuwa natamka ibadani. Nikasema anayetaka gari akachore mstari pale nyumbani. Huyu akatoka na mume wako akaenda akachora. Hawajui pesa itatoka wapi kwa imani. Baada ya muda gani gari kaja?
Kama wiki.
Wiki.
Ndio.
Gari ikaja nyumbani.
Ndio baba. Ndio.
Na mlikuwa hamna fedha. Hakukuwa hamna fedha. Neno limefungua njia, pesa zikaja.
Ndio baba. Ndio.
Na kweli nyie na mmebarikiwa kweli. Ogopa watu wamebarikiwa mpaka wanapiga ofisi yangu na nini. Jamani sasa sisi wa baraka zenyewe jamani. Ah, nakutamkia na wewe. Sasa ndiye bado unataka nini zaidi? Kesho mje na mume wako mje kuchagua mnataka nini zaidi. Niwapandishe nini? Neno. Kama nimetamka neno, vitu vikabadilika kwa huyu mama, kwako isishindikane. Mungu akubariki. Mungu akutunze. Kwa kifupi, mwingine haraka haraka chap chap. Mwimbaji na umo. Haya. Alafu utaniambia ule wimbo mzuri, mpango wa Mungu kabla watu hawajaondoka.
Mimi
Mchungaji, baba, ulisema kwa habari ya ongezeko la neema ya kihuduma.
Nilikutamkia hapa ongezeko la neema ya huduma, uimbaji wako.
Neema. Ndio.
Nini kimetokea mwanangu?
Sijapumzika tangu nimetoka ile mwezi wa.
Hujapumzika. Ngoja, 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 ngoja. Hebu fanya mkono hivi. Sema moja. Nataka kwenye ibada ya kesho. Nisikilize kwanza, nikutoe kwenye kijiwe cha ombea. Kwa upako alionipa Bwana, sema amen. Waliokuzoea kwenye eneo uliopo wakusahau kwanza. Yaani kila pakikucha uko busy. Kila pakikucha uko busy. Ya. Wako wapi wanaopokea? Yaani ukifungua mlango unaambiwa kuna simu inaitwa mjibu. Ukifungua mlango unaambiwa unataka ay. Ifike mahali mpaka waliokuzoea waseme Mama Alpha siku hizi mbona hatumuoni? Aambiwe Mama Alpha siku hizi hapatikani nyumbani jioni. Utampata kanisani, utampata kwenye ay, kuna ramani pale pale. Kuna watu sita nawaona hapa katikati. Hapa katikati. Kuna kitu kinatokea ndani ya siku 7. Watakuwa busy kuliko. Watakuwa na mambo mema kuliko. Ya, pokea, pokea in Jesus name. Pokea in Jesus name. Mwanangu, umekuwa busy.
Mchungaji, nimepata neema hata ndege nimekalia.
Ndege umeshapanda. Wangapi wanataka kupanda ndege? Muulize mwenzako, mwambie umezoea hapa kibaoni wewe. Mtumwa wa Bwana. Inatakiwa watu wapande ndege. Ulisema sasa hivi unaenda wapi? Niwatamkie ongezeko la neema kwenu? Ya. Nani hajawahi kufika Dar es Salaam? Chap chap nimsafirishe. Wangapi wanakumbuka siku mwanangu alivyokuja? Nilimtamkia hapa, nilimwita hapa, nikamwambiaje? Nikwambiaje siku yako?
Niambia ninaona ongezeko la neema kubwa.
Nikakutamkia kwamba utaenda viwango.
Ndio. Ukanitamkia kwamba nitaenda viwango. Kwanza ukaniambia kwamba kuna mama mmoja atakuja kwako, utamuona wazi.
Mimi nimekwambia kuna mama mmoja atakuja kwako, utamuona wazi.
Umeniambia atakuja kwako, utamuona wazi.
Na ulikuwa unawaza sana huduma, una struggle sana, hata kuvaa kwako ni shida mwanangu.
Ndio. Ndio.
Leo nimeona umekuja kama mama mchungaji. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hebu angalia, fanya hivi. Ni Eunice. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Mwanaume unayenitazama, kuna watu watakuona, watajiuliza ni fulani.
Alikuja mama mmoja
Nikakwambia kuna mama atakuja kwako.
ndio.
Amekuja.
Amekuja mama.
Asimpe Yesu makofi. Biblia inasema nabii akisema kitu kama haijatimia sio nini? Si ndivyo anavyosema jamani? Maana akisema kitu kama haijatimia sio Mungu. Ila akisema ikitimia ni Mungu. Mwanangu ni shujaa. Ya. Wangapi wanataka mafuta ya neema? Ehe.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani wengine wanasema mwaka mpya, mimi ndo napokea sasa baraka zangu.
Ehe.
Akaja kwanza akaniambia, akaniuliza maswali machache maana mimi simjui na yeye pia hanijui.
Sikiliza, upako inavuta. Kuna watu Mungu anao kwenye maisha yako. Hicho unachokibeba Mungu aliandaa watu ambao watakubeba. Ila wale watu wamefungwa, maana miguu imefungwa, wafikii. Wale watu hawakuoni, umefunikwa wewe. Ukifunguliwa, kuna watu watasema Joyce yuko wapi? Na Mungu atainua watu ambao sio wa kabila lako. Mungu atainua watu ambao wafahamu.